Mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Mimi ndimi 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 mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana.
Wapendwa katika Kristo, tumshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi hii katika viwanja hivi vya parokia ya Komaswa ambapo tumekutanika kuadhimisha misa, na ndani ya maadhimisho haya tutakuwa tunatoa daraja takatifu la upadri kwa Shemasi Joseph Rhobi Nkoba. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa zawadi kubwa hii ya imani kwa kijana wetu ambaye ametafakari kwa kipindi cha kutosha na mpaka kufikia hatua hii. Tumuombee aendelee kuwa mgawaji mwema wa haya mafumbo matakatifu. Tumuendelee kumwombea aendelee kuwa mtunzaji mwema, mtetezi na mwenezi wa imani hiyo anayoikiri, anayoiungama na apate kuieneza kwa watu wengine. Tunampaka mafuta awe kati ya wapakwa mafuta wanaotoka kwenu, lakini pia kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu. Tuiombee siku nzima hii iwe ibada tulivu na ya amani, na haya ambayo Mwenyezi Mungu anataka yafanyike kupitia mikono yetu yafanyike kweli. Tujute sasa dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha vema mafumbo haya matakatifu. Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
Utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, utuhurumie, utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie, utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie, utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie, utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, utuhurumie, utuhurumie.
Neno la Bwana. La kitabu cha Hesabu. Musa alimwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa?
Hata ikawa wewe kuniambia, haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto aamwaye, uende nao mpaka nchi uliyowaapia baba zao? Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda.
Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, unayeliongoza taifa lako kwa kutumia huduma ya mapadri, umjalie huyu Shemasi Joseph Rhobi Nkoba wa kanisa lako uliyependa kumteua leo kwa kazi ya upadri, astahimili kukutumikia katika mapenzi yako, ili kwa huduma na maisha yake aweze kutafuta utukufu wako katika Kristo anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
La kitabu cha Hesabu. Musa alimwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa, hata ikawa wewe kuniambia, haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto aamwaye, uende nao mpaka nchi uliyowaapia baba zao? Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, Kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda.
Kanisa Mtakatifu wanamuomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu Shemasi Joseph Rhobi Nkoba apewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Basi baada ya uteuzi huo, naomba tusishangilie kwanza, tuitikie ibada kadiri ya viitikizano. Mashangilio yatakuja baadaye.
Neno la Bwana.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 5 hadi ya 7. Kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Neno la Bwana.
Bwana amenituma kuwahubiri maskini, kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alisema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara. Neno la Bwana.
Yafuatayo sasa ni madhehebu ya kutolewa daraja ya upadre. Hatua ya kwanza, mkandidati wa daraja ya upadre ataitwa na akishaitika, akisindikizwa na wazazi wake, atajongea hapa mbele na mkurugenzi wa miito atamtambulisha kwa baba askofu, kisha kuwasilisha ombi la kutolewa daraja ya upadre. Ombi hilo litakapokuwa limekamilika, basi baba askofu atamteua huyu mkandidati. Sisi sote tutaitikia kumshukuru Mungu. Namwalika sasa Padri Ngungwa atamuita Shemasi, naomba Shemasi aje. Shemasi atamuita, alafu mkurugenzi wa miito atamtambulisha na kuwasilisha ombi la kutolewa daraja ya upadre.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Joseph Nkoba Rhobi.
Nipo.
Mhashamu Baba Askofu, sisi wazazi wa Shemasi Joseph Nkoba Rhobi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Shemasi Joseph katika familia yetu, na sasa tunamtoa kabisa amtumikie Mungu katika kanisa lake kwa huduma ya ukuhani.
Mimi Shemasi Joseph Nkoba Rhobi wa parokia ya Komaswa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa paji lake la uhai na kwa karama ya wito alionijalia. Nawashukuru ninyi wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza katika kuelewa wito wa upadre katika kanisa la Mungu. Na sasa ninaomba kanisa linipokee katika huduma hii takatifu. Kwa majitoleo hayo, ninataka nafsi yangu nzima, vipaji vyangu vya mwili na roho, kazi zangu na mali zile nitakazopata kama mhudumu wa taifa la Mungu ziwe mali ya kanisa na jimbo langu la Musoma, ambalo kwake ninajikabidhi kwa uhuru kamili. Ninatamka haya nikiwa na akili timamu mbele yako Askofu Mikael Msonganzila wa jimbo la Musoma, mapadri, watawa na jumuiya yote ya waamini. Mungu mwema anisaidie.
Kanisa Mtakatifu wanamuomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu Shemasi Joseph Rhobi Nkoba apewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Basi baada ya uteuzi huo, naomba tusishangilie kwanza, tuitikie ibada kadiri ya viitikizano. Mashangilio yatakuja baadaye.
Ni homilia na mafundisho rasmi ya wajibu na majukumu ambayo leo tunamtengeneza na tunamfinyanga rasmi kwa ajili ya huduma ya upadre. Ndugu zangu wapendwa, huyu mwana wetu Shemasi Joseph ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini, ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadri wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu huyu baada ya kufikiriwa sana atawekwa sasa katika daraja ya upadri ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu.
Naye atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe mwana mpendwa sana Shemasi Joseph Rhobi Nkoba, utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadre, tekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia usadiki kile unachokisoma na kufundisha kile unachokisadiki na kufuasa kile unachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Fanya pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yako sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare na katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo elewa vizuri unachokifanya na iga unachokitenda. Na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi sana kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa. Unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta si mambo yako mwenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, mwana mpendwa sana Shemasi Joseph Rhobi Nkoba, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo, kiongozi na kuhani, chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo Katika Roho Mtakatifu. Sana Shemasi Joseph, kabla hujajongea kupewa daraja ya upadre, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadri kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Baada ya kuwa amekubali kutoa majukumu hayo na kuahidi kuyatekeleza kwa mamlaka ya kanisa, basi tutasali sala pamoja na kanisa la Ushindi, yaani litania watakatifu, kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukamilisha kazi hiyo njema aliyoianzisha ndani mwa mteule huyo.
Mungu Baba Mwenyezi amjalie wingi wa mapaji ya mbinguni huyu mtumishi wake Shemasi Joseph aliyemteua kwa kazi ya upadre.
Tutapiga magoti kadiri ya nafasi zetu au tutasimama kama hatuwezi kupiga magoti.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie.
Mtakatifu Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, Malaika watakatifu wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Maria Magdalena, Watakatifu Stefano na Laurenti, Takatifu Inyasi wa Antiokia, Takatifu Anyesi, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Gregori, Takatifu Basili, Mtakatifu Monika, Takatifu Agostino, Takatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Takatifu Maria Goretti, Takatifu Scholastica, Watakatifu Clara na Katarina, Takatifu Rosa wa Lima, Takatifu Joana Francisca wa Shantali, Takatifu Rudoviko, Takatifu Inyasi wa Loyola, Takatifu Yohane Maria Vianney, Takatifu Karoli Lwanga na wenzake, Takatifu Visenti wa Paulo, Takatifu Yohane Bosco, Takatifu Katarina wa Siena, Takatifu Teresia wa Avila, Takatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Takatifu Papa Yohane wa 23, Takatifu Papa Yohane Paulo wa Pili, Takatifu Papa Paulo wa Sita, Mtakatifu Alfonsi Maria wa Liguori, Mtakatifu Marko, Wenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Amario, Mwenye heri Josefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mwenye heri Antonia Maria Verna, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu. Upende kulilinda na kulisimamia kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumuweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka.
Kuthibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo tusikie, Kristo tusikie. Kristo tusikilize, Kristo tusikilize.
E Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili ummiminie huyu mtumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunamtoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili umweke wakfu, naye akipokee kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba haya.
Ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika kazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana na mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadri. Utie upya moyoni mwake roho wa utakatifu. Asimamie kazi ya daraja la pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili, awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kwa sala hiyo sasa tunaye Padre Joseph Robi Nkoba. Ninawaalika Padre James Shelembi na Marco Ngumwa kumvika mavazi ya kipadre.
Ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Hatimaye sasa Baba Askofu atamtakia amani, na baada ya Baba Askofu nitawaalika mapadre ambao pia wanashiriki misa hii watamtakia amani, ikiwa ni ishara ya kumkaribisha katika urika wa upadre, na baadaye padre mpya atawatakia amani wazazi na wengine sote tutapata nafasi hiyo mwisho wa misa katika hatua ya kumpongeza.
Hati ya pili, baba paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Getruda Komaswa. Hati ya tatu itatumwa seminarini Mtakatifu Karolo Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Hii itatumwa na mkurugenzi wa miito. Na hati ya mwisho itahifadhiwa katika kumbukumbu za jimbo. Kwa hivyo mtunza kumbukumbu za jimbo atatusaidia kupokea. Asante.
Awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yangu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, na ya Mtakatifu Yosefu mume wake, na watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi somo wangu, na ya watakatifu wote wa Mungu. Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mungu aliye mwasisi na kiongozi wa kanisa akutegemeze kwa neema yake siku zote, ili utimize wajibu za kipadri kwa moyo mwaminifu. Na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na